فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama ambavyo ninavyowajibika kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika darsa ya tafsiri ya Qur'an tumekuwa tukiishi katika sura Al-Zilzala, na katika sura hii tumefika mpaka aya nambari 7, tukabakisha aya ya mwisho nambari 8, ambapo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu leo tutakuwa tukiangalia yaliyomo katika aya hii ya 8 ya sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, wakati itakapotetemeshwa ardhi mtetemeko wake mkubwa mno. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ikayatoa ardhi yale mazito mazito yake iliyobeba. Wa qala al-insanu, na atasema mwanadamu, ma laha, ina nini leo ardhi, mbona mambo yamekuwa hivi? Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasimlia mambo yake. Ardhi na mambo yake kadhaa wa kadhaa itasimlia siku hiyo, kama tulivyoona katika tafsiri ya aya hizo. Yauma idhin yasturu nnasu, siku hiyo watatoka makaburini watu, au watarejea mahakamani watu, ashtatan, wakiwa na hali tofauti, hawatakuwa na hali moja. Wako watakaokuwa na tamaa na wako watakaovunjika moyo, ima wakitoka kaburini au wanarejea kwenye mahakama. Watarejea watu vifua vyao viko mbele kabisa, na kuwataka watu wengine kwa kuambia haumqra'u kitabia, njooni musome kitabu changu. Inni dhanantu, hakika mimi nilidhania kwa uhakika, anni mulaqin hisabia, ya kwamba mimi nitakutana na hesabu yangu hii. Mwenyezi Mungu anasema fahuwa fi aishati radhiya, mtu kama huyu atakuwa katika maisha yenye kuridhia. Fi jannatin aliya, katika bustani ambayo matukufu sana. Kutufuha dania, vya kuchumwa vyake viko karibu na wao. Huko wanaambiwa kulu washrabu, leo kuleni na munywe, Bima aslaftum, kwa sababu ya yale ambayo mmetanguliza nini, fil ayamil khaliya, katika masiku yaliyopita nyuma. Na wengine wanarejea mahakamani, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, na ama yule ambaye atakayepewa daftari lake kwa upande wake wa kushoto, ishara mbaya sana. Fayaqulu, mtu namna kama huyu atasema, ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi nisingelipewa daftari langu kabisa kabisa, nisingeonana nalo, wala adri, na wala nisingejua kabisa, ma hisabia, ni kitu gani hesabu yangu mimi. Ya laitaha, ya laiti kufa kwangu kwa mara ya mwanzo, kanatil qadhiya, mauti yale yangelikuwa ndiyo kumalizika kwa hukumu yangu. La, mambo gani haya leo hapa leo? Ma aghna anni malia, haitaweza kusaidia mali yangu, nishaona dalili mbaya. Halaka anni, sio mali tu, na vile vile umeangamia kwangu mimi, sultania, hata ile pawa yangu ya ufalme nilokuwa nayo ya kwamba mkamate mtie ndani, na yule kishakaa siku nyingi, basi namwonea huruma, mwachie huru. Pawa yangu ile leo halaka anni, imeangamia kwangu mimi sultania. Makelele hayo kwa hakika hayatomletea mtu faida, isipokuwa atasikia ujumbe. Anasemaje huyu? Ana nguvu hapa leo? Khudhuhu, mkamateni, faghulluhu, mumfunge barabara, thumma aljahima salluhu, kisha baada ya kumfunga katikati ya jahannamu mtupeni, mrembeni. Na akifika jahannamuni kuna kikosi tumeshaka tayari kwamba wamnyake mtu. Thumma fi silsilatin, kisha katika minyororo, mnyororo ambao sabuuna dhiraan, urefu wake una kiasi cha dhiraa 70. Faslukuhu, waambiwe wajumbe ya kwamba mfungeni nao. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yeye alikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala alikuwa hajihimizi juu ya kupatia chakula maskini ya Mungu. Na tuliweka ibada za saumu angalau aonje tu, kumbe njaa ndivyo ilivyo hivi. Kumbe mtu kuteseka na kiu ya maji na kwa kama hivi. Hebu mie niwahurumie watu ambao wanapata tabu sana. Mimi hajambo kidogo, uwezo nao wa kubadilisha na kuchagua. Leo nataka hichi, kesho nipate kile. Mwenzangu hachagui wala hapajui wapi pakupata, anahangaika tu. Wala yahudhu, na wala halikuwa hajihimizi yeye wala kumhimiza mwingine, ala taami almiskin, juu ya kuwapa chakula maskini. Basi falaisa lahu alyawma hahuna, hatompata leo pahala hapa hamimun, jamaa rafiki ya kumfia uchungu akamsaidia hapa, hata mwanawe. Wala taamun, na wala hatoonja chakula chengine illa, isipokuwa kipo chakula, lakini min ghislin, isipokuwa ni usaha unaowatoka na kuwavuja watu wa motoni. Watanyang'anyiana, kila mmoja adhanie kwamba kidogo atapata kupumzika kwa usaha ule, lakini kila kiunywa mambo yanazidi. La yaakuluhu, watu wasife moyo sana kama wamekaa juu ya barabara Mwenyezi Mungu aliwatandikia wapite, basi naam, la yaakuluhu, hatokula chakula hicho illa alkhatiuna, isipokuwa ni wakosefu wa adabu waliosalim amri kwa Mola wao, hawataonja chakula hichi kwa hakika. Ya Rabbi, tuepushe na kuonja chakula hichi, hatukiwezi sisi kwa khiari zetu.
Bila ya kutiwa kamba. Tutaka rehema zako Mwenyezi Mungu ya kwamba utunusuru na adhabu hiyo, na badili yake ukatupeleke pahala ambapo atakwenda kuishi kila mja wako mwema. Naam. Katika aya ya 8 ya sura hii Al-Zilzala, Mwenyezi Mungu anasema faman ya'mal mithqala dharratin, kwa yoyote atakayetenda uzito mdogo sana wa dharra, wa chembe ya dharra ambayo ni ndogo mno hata kuonekana kwa macho, amali hiyo mfano wake maulama wanaipigia kama kukurubisha akili ya mtu, labda vumbi, vumbi ambalo unapita ung'eza wake wa vumbi lile katika mwangaza wa jua. Si ulikaa juani siku moja ukaona pana mwanya katika dirisha, vumbi linapita pita hivi, vumbi lile huoni chembe chembe yake ikoje. Basi kama amali ya mja imekuwa na uzito kama ya mithqal kuliko hata vumbi hilo, kama itakuwa amali hii khairan, ni nzuri, ni amali bora kwa ajili ya Mola wake, yarahu, tunaweka ahadi ya kwamba ataiona. Na kwa upande wa pili, waman ya'mal, na yoyote atakayetenda mithqala dharratin, chembe ndogo sana ya dharra, na kama chembe hiyo sharran, itakuwa ni ya shari, yarahu kadhalika, ataiona vile vile. Aya hii imewafanya baadhi ya masahaba wa Mtume wazimie, ni kuanguka chini, fika chini, fahamu zikawatoka kabisa kabisa. Na wengine wakasema hata kama Qur'ani nzima isingeshuka, ingeshuka aya hii tu ingetosha kabisa, ingetosha kabisa kabisa, kwa sababu haikumbagua nani mu'min, nani kafiri, nani hivi nani hivi, bali imewekea kipimo maalum. Kullu man ya'malu fi dunya, almuradi ni kwamba kila atakayefanya katika dunia hii amalan khairan, amali ambayo ni bora kwa khiari yake mwenyewe bila ya kutiwa kamba, kwa kuwa kafahamu wajibu wake na kafahamu cheo cha Mola wake na kafahamu sababu ya kuwekwa kwake duniani, akaamua mwenyewe kwa khiari yake kufanya amali ya kheri. Saghiran, kama amali hiyo itakuwa ndogo mno, kaidharau sana, au kabiran, au ni kubwa mno, yarahu biainihi, ataiona amali hiyo kwa jicho lake hili, jicho ambalo alikuwa akionea mambo mengine duniani, iko siku ataona amali yake. Kama atapenda mtu yamfurahisha anayoyatenda, basi aendelee kutenda, na kama atayachukia, hawezi kuyatizama mambo ambayo atayafanya, basi na apige breki mara moja tu, asiendelee. Kama yatamudhi, hatayapenda. Ataona hayo biainihi, kwa jicho lake, au yurihi llahu, au atamuonyesha yeye Mwenyezi Mungu iyahu yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa kullu man ya'malu fi dunya, na kwa upande wa pili kila atakayetenda katika dunia hii amalan sharran, amali ambayo ni mbaya. Huu ni ukweli ambao hakuna vinginevyo. Madhali ni nzuri ataiona, na madhali ni mbaya ni kwamba anajiwekea kuja kuona jambo ambalo hatopendezewa kuona. Mahma kana qalilan, kwa vyovyote itakavyokuwa amali hiyo ni kidogo, kwa vyovyote udogo wote ule, yarahu binafsihi, ataiona kwa nafsi yake mwenyewe, au yurihi llahu, au atamuonesha yeye Mwenyezi Mungu iyahu, amali hiyo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Au anna almurada, au hapa madhumuni yake ni kwamba yajidu jazaahu, atayakuta malipo yake tayari. In khairan fa khairun, Ikiwa ni matendo mema atayakuta mazuri vile vile. Haitawezekana kabisa kudhulumiwa kitu mtu kwamba kajitahidi kaifanya mazuri kafunga moyo wake halafu akaja kaona mambo ya kumchukiza, haitawezekana kabisa, ataona mazuri vile vile. Wa in sharran, na kama katenda mambo mabaya, naam, hatopata upendeleo hata kama atakuwa mtoto wa mtume. Annabiyul a'zam, mtume mtukufu anasema kumwambia binti yake Fatima, na binti huyo ni katika kipenzi katika watoto wake, akimwita Fatimatu Zahra, maua yake mtume huyo, na vile vile akimwita raihanatu Rasulillah, manukato mazuri kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anampenda bila kiasi. Kisha akasema Fatimatu minni, Fatima qit'atun minni, ni sehemu katika nafsi yangu. Maana Fatima alimshabihi baba yake kwa mambo mengi, kamshabihi mpaka mwendo wake anakwenda kama mtume. Alimshabihi binafsi ya sura yake Fatima ilimshabihi sana mtume. Alimshabihi Fatima kwa mambo mengi, kwa hivyo alikuwa yeye kwa hakika ni kipenzi cha mtume sana. Pamoja na kumpenda kwake, siku moja kamtamkia maneno ambayo Fatima hakutegemea kama ataambiwa hivyo. Anamwambiaje? Ya Fatima tu'mali, Fatima mwanangu, fanya matendo yako mema, usije ukasema ya kwamba naye baba yangu mimi sina wasiwasi. Maana yake yeye khairu khalqillahi, ni mbora katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, yeye bora zaidi. Na naam, hatosimama pahala mbele ya Mola wake kumtakia mimi shufaa, halafu Mola wake akampuuza. Usije ukadekea pala hapo. Ya Fatima tu'mali, Fatima mwanangu fanya, mwanangu fanya amali, kwa sababu mimi liannani la amliku laki min Allahi shay'a, sitoweza baba yako kukumilikishia jambo kwa Mwenyezi Mungu, kama ambavyo hakuweza mzee wangu Nabii Nuh, hakuweza nafsi yake kumiliki kwa mwanawe. Mwanawe kaangamia, huku anamwambia ya bunayya irkam ma'i, irkam ma'ana, e mwanangu njoo upande pamoja na sisi, wala takun, wala usiwe ma'al kafirina, pamoja na makafiri, usiwe, njoo huku leo hatari, leo hakuna atakayesalimika isipokuwa atakayepanda katika chombo hichi, njoo mwanangu upesi. Mtoto mtu ikamjia jeuri yake, na Mwenyezi Mungu atakumuonyesha mtume wake Nuhu kwamba mwanao huyo si mwanao huyo kwa matendo, bali mwanao kumzaa tu, kumzaa kwako imekuwa hakuna maana yote. Mtoto ajibu, saawi ila jabalin, mimi nitakwea, nitaparamia mlima, yaasimuni min almai, mlima utaniokoa mimi na maji, sishughulike we mzee, kwa mie tu. Saawi ila jabalin yaasimuni min almai. Qala, baba mtu bado damu nzito kuliko maji, anamwambia mwanawe, la asima alyawma min amri llahi illa man rahima, hakuna kuokoka siku ya leo na amri ya Mwenyezi Mungu, labda aliorehemewa na Mwenyezi Mungu kwa kuingia humu. Mwenyezi Mungu hakupenda kabisa yawepo majadiliano baina ya mtu na mwanawe. Mmoja ni mtume min ulil azmi na rusul, anazungumza na mwanawe ambaye si katika watendao mali njema, kafir. Hakupenda Mwenyezi Mungu patokee paendelee tena maendeleo ya kujibiana baina mtu na mwanawe, hakutaka tena. Wahala bainahuma almauju, ikaingilia kati baina wawili hawa wimbi kubwa. Matokeo yake baada ya wimbi hili, fakana minal mughraqina, mtoto wake Nuhu akawa ni miongoni mwa waliozamishwa. Bado baba mtu inamuuma, kila akifikiria nitawezaje kukita pahala, mimi nimepumzika na starehe na watu, na mwanangu anaruka akikaa katika jahannam. Ndipo alipomkabili Mola wake Nabii Nuh, akamwambia rabbi inna ibni min ahli, Mola wangu, mwanangu ni katika watu wangu. Wa inna wa'adaka alhaqu, Na kwa hakika miadi yako ni ya kweli Mwenyezi Mungu. Wa anta arhamur rahimina, na wewe ndiye mbora zaidi kuliko wote wenye kuonea huruma. Namwombea mwanangu, kama nilimkosa kuwa naye duniani, basi naomba akhira kesho nikawa naye pamoja. Jawabu ya Mwenyezi Mungu, innahu laisa min ahlika, hakika ya mwanao Nuhu hakuwa katika watu wako, mtu wako aliyekufata katika ulikuja nayo, sio umemzaa. Innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu salih, hakika mwanao alikuwa ni mtendaji wa mambo ambayo si mema. Au kira nyingine, innahu amila ghairu salih, mwanao ametenda matendo ambayo si mema, si mwema. Fala tasalni, Nuhu, nataka usiendelee kabisa kunitaka mambo mimi. Fala tasalni, usiniombe mimi. Ma laisa laka bihi ilmun, jambo ambalo wewe huna ilmu nalo. Inni a'idhuka, hakika mimi nakuonya wewe mara yako ya mwanzo na mwisho hiyo, antakuna, kuwa wewe mtume wangu, minal jahilina, ni miongoni mwa wajinga. Unajua kumwombea kafiri ujinga sana. Sitaki kumuona kasimama mtu kumwombea kafiri, hata kama kamzaa mwenyewe. Sheria ya Nabii Muhammad baadaye imekuja na maneno, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Haya maneno yamekuja baada ya Abu Ubaida bin Jarrah, sahaba wa mtume huyu. Mtume alimpa cheo akamwita aminu hadhihi al-umma, ni muaminiwa wa umma huu. Daraja yake ni hiyo. Kapataje cheo hichi? Ni kwamba katika mapambano ya vita Badri, yeye ni Muislamu na babake mzazi yuko katika jeshi la washirikina. Kaja pale katika uwanja Badri, wamekutana wanapambana mtu na mwanawe, mtoto Muislamu, baba mtu kafiri. Baba mtu ametiwa jazba na makafiri wenziwe, kaambiwa wewe hutopigana sawa sawa, wewe utarudi nyuma wewe. Kwa nini? Kwa sababu mwanao yuko kule. Hivyo wewe unaweza kumchoma mwanao upanga wewe? Wewe kwa hakika sisi hatuna tamaa na wewe. Na wewe utakimbia vitani wewe, kwa sababu kadha kadha kadha. Kaambia hapana, mtaona nitafanya nini. Ndipo ambapo baba mtu hana ambaye ana haja naye ila mwanawe, ili awaonyeshe makafiri wenziwe ya kwamba mimi sivyo kabisa mlivyodhania, mimi niko vingine kabisa, namtaka halan mwanangu nimtoe roho, mpate kujua kwamba mimi kafiri kweli kweli, sio mchezo. Sijigambi kwenye kafiri, ni kafiri hasa. Unaniuma, ni kafiri damu, ukinchinja pahala hivi damu yangu kafiri. Bas ikawa baba mtu anamfuata mwanawe kila pembe anakoenda, hana haja na Waislamu wengine, ana haja na mwanawe. Mtoto mtu anamwona mwanawe amemkabili, anamwona babake amemkabili, moyo haumpi, inabidi pale afanye kudanganya danganya, imani haijafika pahala pake, ikabidi amkimbie babake, akaenda akatafuta wengine kupigana nao. Baba mtu bado anaangalia, kanimponyoka hapa sasa hivi, anakwenda wapi? Anakwenda wapi? Macho yake haya pepesa, mtoto mwanawe anakuja na mbarizi tena na kurusha panga mbili tatu. Mtoto hodari sana, anakwepa na hana haja na babake, anakwepa akimbie tu. Kakimbia mara pili. Baba mtu anaona afadhali kimemkosea kidogo tu, lakini ngoja namfuatia tena. Kamfuata kwa mara ya tatu. Hapa ndipo pale ambapo alibidi ajiulize Abu Ubaida, ilibidi ajiulize, huyu katoka anakotoka na shonga la makafiri, kuja hapa anamtaka mtume wa Mungu na kuharibu dini ya Mwenyezi Mungu, na kwamba mimi namkimbia yeye, kumbe yeye ana haja na mimi.
Anakimbilia ntoro mwanzo, lakini mimi imani yangu iko wapi? Namkimbia huyu mimi. Ndipo alipomwambia khudhha ya adu wallah, pokea nakupa kisago adui Mwenyezi Mungu wewe. Ala, wewe unitafuta mimi, unakimbia wewe, pokea. Akamwachia chuma cha upanga kwenye chembe cha moyo pale moyoni hasa, na chuma kimetokeza nyuma mgongoni, baba mtu pindu chini. Hapo wakapata nafasi Makuraishi wakasema, Uislamu bwana, Muhammad katuletea balaa sisi. Tazama mambo haya, mtu kama babake huyu. Tazama fitna iliyotokezea hii, baba mtu na mwanawe wanauana hadharani hivi hivi, yatia uchungu na hivi na hivi. Hakuna mtu aliyokuja na balaa kubwa kuliko huyu. Ikabidi Mwenyezi Mungu sasa aingilie kati swala hili na kumtolea unyonge Abu Ubaida bin Jarahi. Maana yasemayo kama baba kimzazi kidogo inamjia mtu baadhi ya wakati kumpeni hivi, baba yangu, lakini usingizini pengine macho akiyafumba anakuja yule baba mtu, nimetoka katika mgongo wake mimi huyu. Hii dunia manake kama si yeye Mwenyezi Mungu ameniandikia nikanyage, lakini nimepitia kwake yeye, ndo sababu ya mimi kuja duniani, nimemuua. Mwenyezi Mungu anaingilia kati, anasema la tajidu qauman. Jawabu hii mpaka mushrikina wanajibiwa vile vile, hamtaweza kuwapata watu, hutoweza kumpata mtu au watu yu'minuna billahi wal yawmil akhir, watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Haitawezekana kabisa watu kama hao. Yuaduna, bado wanawafanya vipenzi man, wale ambao hadallah, wamempiga vita Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mjumbe wake. Walau kanu abaahum, hata kama watu hao ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao waliowazaa, au ikhwana, au ndugu zao toka ntoke, au ashiratahum, au ni jamaa zao wengine, kwa sababu ulaika, watu kama hao, kataba fi qulubihimul iman, Mwenyezi Mungu amepiga chapa, stamp yake ya imani ni stamp nyingine kabisa. Wa ayyadahum, na akatia nguvu watu hao, biruhin minhu, kwa roho maalum itoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuteremka aya hii, Mtume akaona Abu Ubaida kwa hakika ni mtu mwingine kabisa. Alimuita aminu hadhihi umma, na wale wa Makureshi ikabidi wakae kimya. Ndo Mwenyezi Mungu alivyotaka manake. Na anasema imani ya mtu haiwezekani kabisa ikawa imani ya kweli kweli, ikawa adui ya Mwenyezi Mungu akawa yeye vile vile kipenzi chake, haiwezekani kabisa. Hata ukijiona adui wa Mwenyezi Mungu amekaa moyoni mwako katika hali ya kumpenda sana, jifahamu kabisa kwamba katika imani unadanganya, unasema uongo, na imani yake mtu kwa hakika haimpatii kitu. Mwenyewe chungio hiyo inabidi ajimurikie, ajichungue. Siku ataona kwamba rafiki zake wenziwe ni wale ambao maadui wa Mwenyezi Mungu, imani haikubali kabisa. Dini kitu kingine kabisa imewekwa, innamal mu'minuna ikhwatun, hakika ya waumini ndugu kabisa. Fa aslihu baina akhawaikum, basi tengenezeni katika udugu wenu. Ikhwatun. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwanawe, ya Fatima tu'mali, Fatma mwanangu, fanya mambo yako, na utakachokiona kwa Mola wako ni kile ambacho umekitenda, sio kama wewe mtoto wa fulani. Itumike mapendeleo maalum kwa sababu huyo mtoto wa fulani huyo, mwacheni apite. Malaika hawajui jambo hilo, wakijuacho ni kwamba amri ya Mwenyezi Mungu kutokana na matendo ambayo katenda mtu, ndio kitu ambacho wakijua. Wanapokea, fanya watafanya, na wacha wataacha. Amri ikija muadhibuni, wataadhibu, naam. Na amri ikija mpelekeni katika raha zake, basi naam, hawatokataa, hawatoajia husda, hawana uchungu. Kwa nini akawa yeye ni kwamba atampeleka katika raha zake mtu. Ndiyo maana aya hii watu ikawaangusha chini, wakazimia watu, na wengine wakasema ya kwamba Qur'an yote isingeshuka, basi aya moja hii ingetosha kabisa.
Muradi wake, yajidu jazaahu, atakuta malipo yake. In khairan fa khairun, ikiwa kafanya mazuri atakuta mazuri vile vile. Wa in sharran fa sharrun, na kama kafanya mabaya atakuta mabaya, hakuta mengine. Hakuna atachoona mtu isipokuwa kile ambacho ametenda yeye mwenyewe. Kwa hali kama hii, aya hii inakupa kukubana kiasi ambacho dharau itakudhuru, na vile vile kuwa serious ndio itachokuokoa wewe. Aya hii ndio inakuonyesha waziwazi kwamba wewe unataka kukaa kitako wapi. Pale ambapo umechagua wewe mwenyewe kwenye moyo wako ndipo ambapo utakaa. Nafasi yako iko huku na huku. Kama utaendeleza utaikuta nzuri kabisa, na kama utaiharibu uchafu utaikuta mbaya kabisa, haikufai. Amma alkafiru, ama kwa upande wa kafiri, fahasanatuhu, mazuri yake aliyofanya. Maana aya hii ni amun, inahusu watu wote, lakini kwa upande wa kafiri yeye, fahasanatuhu, mazuri yake yeye, ingawa imewekwa amali ya kheri ataikuta ione, na ya shari ataikuta, lakini kwa makafiri wao amali za kheri hawatoziona akhira. Si kama kufanya mazuri, kuna baadhi ya wakati makafiri wafanya mazuri sana, wamepeleka misaada pahala, wakapeleka mablanketi kwa watu ambao wamepata misukosuko, wamepata mafuriko, wengine wamebomokewa na majumba yao, wengine pametokea vita baina yao, ikawa hali zao mbaya, wakapeleka madawa, wakapeleka hivi, wakapeleka hivi na hivi na hivi. Ni mazuri walifanya makafiri mpaka kumfikiria binadamu mgonjwa kisha sibiwa na maradhi ya sukari kwa mfano, wakamfikiria, wakamtazama, ina maana huyu hatamani chochote, huyu amekosa raha yote huyu. Wakamfanyia mpaka chakleti ambayo atakula yeye, wakamfanyia mpaka soda ambayo atakunywa yeye, wakamfanyia mambo ambayo anaweza akatumia sukari yake maalum. Haya ni mazuri hayo, lakini almuhimu ni nani yeye, itikadi. Sasa kama ni mazuri, Mwenyezi Mungu atumdhulumu hapa duniani, lazima ampe mazuri yake yote, na atampa hapa duniani, kwa kuwa si pahala penye matarajio, si pahala penye thamani, atampa. Na akipa duniani mtu hajapata chochote kile. Kama ni wema atampa kujua zaidi, taaluma, atampa mambo mbalimbali, kufanikiwa katika maisha yake, lakini duniani hatakepewa chochote kile, hakupewa kitu. Ama kwa upande wa kafiri, fahasanatuhu fil akhirati, mazuri yake huko akhira itakuwa muhbatatun bikufrihi, yamporomoshwa chini kwa ukafiri wake. Hata kama kajigamba hapa duniani kawachukua wafungaji wa Kiislamu, yeye kafiri, anakwenda kuwafutarisha na watu wakadanganyika, fulani bwana, fulani bwana, au wenyewe Waislamu hawafanyi kama haya, za mambo haya bwana, bado hajafanya kitu. Ni kwamba lazima aamini, lazima aamini. Al-imanu awalan, halafu baadaye amalun salih itakajwa imani, itakuwa imani matendo mema yamekaa kwenye foundation madhubuti sana, lakini msingi hakuna. Unafikiri jengo gani litakayokaa? Halikai. Kama hakuna foundation, basi hata ulete kitu gani, ni kwamba kitakwenda na maji. Mvua ndogo tu, upepo mdogo tu, kama hakuna msingi, ni kwamba jengo linakwenda zake. Yategemea kwamba chini kuna kitu gani, na msingi ni imani kwa hakika. Halafu decoration juu lete ghorofa ngapi na ngapi na ngapi, kwa sababu imani madhubuti, basi naam, jumba litakaa. Waturaddu fi wajhihi, na matendo yake mema kafiri yatarejeshwa katika uso wake. Wayajidu iqaba ma faala, na badili yake akhira atakuta iqaba ma faala, mateso yaloyafanya, min kufrin, katika ukafiri, yale yamewekwa yale atayakuta yale. Ama mazuri hakuna tena akhira. Ulimwengu huo kwa hakika ni ulimwengu mwingine kabisa. Huko kwa hakika ni muumini peke yake atafaidika, kafiri hawezi kufaidika kabisa. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokuhukumu mwenyewe. Hayataki haya amfike basi mtu jambo dogo tu basi ni kuamini tu basi akaingia katika imani. Min kufrin au sharrin, katika ukafiri wake aliofanya au shari ambayo kaifanya, atakuta akhira.
Fayuadhabu bisayiatihi, basi ataadhibiwa kafiri kwa mabaya yake, au anna umma alaya, au kwamba mkusanyiko aya kwamba inawakusanya watu wote kwa hakika, qaimun, itasimama vile vile kama ilivyo kwamba kila mmoja ataona kuona kwake kafiri mazuri atayaona ndio, lakini kiasi kwamba atiwe uchungu tu basi. Wewe kama ungeliamini wewe, tazama mambo haya, nafasi yako naiona we ni kwamba ilikuwa pale pepo yako, chumba chako kile pale, na mahurulaini walikuwa ni wale pale, wahesabu wale 100, 200, 300, wote walikuwa kwa wewe wale. Yalaiti kama ungeliamini, lakini kwa kosa lako hukuamini. Kama kuona kafiri ataonyeshwa, lakini si kwa kupata, ataonyeshwa lakini kwa kutia uchungu. Ama kwa upande wa madhambi ataonyeshwa na ayapate, ayaonje, ayatumie. La tukbalu hasanatul kufar, hayakubaliwi kabisa mazuri ya makafiri. Qala Ibn Mas'ud, amesema sahaba wa Mtume Bwana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, an ayatin, katika aya hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Amesema katika aya hii, anasema Ibn Mas'ud, hadhihi ahkamu ayatin fil Qur'an, hii ni katika aya yenye hukumu kubwa zaidi kwenye Qur'ani kuliko yote nyingine ile. Hapa pana mchezo hapa, ni kwamba ataona mtu jambo lolote ambalo dharau, na ni kwamba atakuja mtu kufaidi mno, na wewe wakati akautumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atafaidi sana, hakipotei kitu. Amini hivyo ya kwamba Mwenyezi Mungu hapotezi ajra man ahsana amala, ujira wa yule ambaye kafanya matendo mazuri hapotezi Mwenyezi Mungu, atamlipa. Waqad ittafaqa alulamau, na kwa hakika wamewafikiana wanavyuoni ala umumi hadhihi alaya, juu ya mkusanyiko aya hii kwamba inawakusanya watu wote mpaka kafiri vile vile. Lakini kama tulivyosema, kafiri yeye ataonyeshwa, lakini kuonyeshwa kwake kama atavyoonyeshwa asi vile vile, hata kama ni muumini. Kule kuasi kwake tu lazima kuonee uchungu, lazima kumtoe machozi ya damu. Anaona waziwazi bwana, kheri zake zilikuwa ziko wapi? Hakuna hata mtu mmoja isipokuwa ataonyeshwa katika makazi yake mawili. Muumini ataonyeshwa pala pake pote pate, aambiwe salama yako, angalia upande ule kule, pale palikuwa ndo pala pako pale, ilikuwa wewe chakula chako za kumi na maji yako ilikuwa hamim, maji ya moto, salama yako, tarehe yako ni kadha kadha. Tunakutambua siku uliporejea kwangu mimi, siku ambayo ukaachana nao marafiki wabaya ukaanza kujiunga na watu wema, siku ambayo ukaacha mambo mabaya ukaanza kufanya mema, na kuonyesha kwamba kuanzia siku ile nikaanza kufuta na kubadilisha ubaya kwako, lakini ilikuwa pale. Na kafiri vile vile lazima aonyeshwe upande wake katika pepo vile vile, ambaye makazi yako yalikuwa ile pale, lakini ubaya wako wa ukafiri wako ndio kilichokuponza hicho. Sasa itabidi uone kwa kutamani tu, lakini pale huonji kabisa. Mwenyezi Mungu anasema qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, waambie Muhammad ya kwamba mazuri yote hayo hayakuharamishwa. Man harrama, nani kaharamisha? Zinata, mapambo Allah ya Mwenyezi Mungu, allati, ambayo mapambo hayo akhraja liibadihi, kayatoa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, watayibati, na katika mazuri mazuri, mina riziki, katika malaji ya riziki. Nani kaharamisha? Hapana, ruhusa ya kuharamisha haitolewi isipokuwa mwezaji wa kuharamisha Mwenyezi Mungu peke yake. Qul, mwambie wa Muhammad, sema nao, sema waambie, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, hayo mazuri yote ni ya wao waumini hapa duniani watumie, lakini duniani watachanganyika, watatumia na wengine vile vile. Khalisatan yauma alqiyama, mazuri hayo yatakuwa peke yao siku ya kiyama, haonji kabisa kafiri. Khalisatan, mazuri hayo yatakuwa peke yao siku ya kiyama kabisa kabisa. Aliyekosa imani hicho kitu hakuna kabisa. Hadithi za Esopo ambazo zinakupa wewe kwamba kafiri kaingia peponi ati kwa sababu si Muislamu, yeye kalisha watu Ramadhani. Ala, Itakuwaje alishe watu Ramadhani hali kuwa imani hana? Itakuwaje imani kama hiyo awachie watu wengine, huku anajua ya kwamba yeye anafanya jambo jema? Kama ni jema kweli kweli, kwanza angeanza kuamini kule kukosa kumtambua nani Allah na kumwamini yatosha kabisa kama yeye ni mtovu wa adabu wa mwisho. Kosa lake nini? Kosa lake ni kuto kumkubali Allahu jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu akubali. Wala yarda liibadi al-kufra, Mwenyezi Mungu haridhii kabisa waja wake aliwaumba yeye mwenyewe kuwa makafiri. Hichi kitu Mwenyezi Mungu haridhii. Lakini duniani atamwachia mja afanye atakavyo, huria akamwachia huru.